Karibu tukufungulie kwanza kwa maoni ambayo umetuandikia katika ukurasa wetu rasmi kabisa wa Azam TV TZ kule Facebook. Ulituandikia kuhusiana na swala zima la malori yamekuwa malori yanapata kuzuiwa katika mipaka ya Tanzania na nchi jirani. Kwa sasa Malawi magari zaidi ya 60 yako pale kwa siku kadhaa. Sasa umetuandikia nini basi katika kuhakikisha kwamba mgogoro huo unamalizika? Serikali zote zikae chini, waweke sheria ambayo haitaleta usumbufu kwa madereva, kwani kinachosababisha mzozo huo utakuta ni serikali inapandisha kodi au inaweka sheria kandamizi kwenye biashara. Huyu ni Samuel Thomas wa kwanza akitufungulia maoni. Sepo Richard anasema jambo la msingi ni kwa serikali zote mbili za Malawi na Tanzania kuweka mikakati imara ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili itakayosaidia kuondoa migogoro hiyo. Na mwisho ni Mike Mixon anasema kwamba vya Tanzania vibaki kwetu na vyao viende kwao. Ni maoni ya mtu, yaheshimiwe. Haya, sawa. Tutoke hapo sasa tuangalie mengine ambayo yamejiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukurasa rasmi kabisa wa TAMISEMI ama ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ambao wenyewe walikuwa wanampa shukrani Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajira mpya 18,449 ambapo kada ualimu ni ajira 13,130, afya ni ajira 5,319 ambazo zimetolewa hapo. Kuna maoni pia ya mdau ambao anasema kwamba pengine na kada nyingine ziangaliwe. Bila shaka serikali itaangalia hilo. Bunge Tanzania kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram wanasema kwamba wito kwa wadau kutoa maoni kuhusu azimio la bunge juu ya mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kuhusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari Tanzania. Sasa madau watatoa maoni yao Juni 6 ambapo majira ya saa 7 kesho hiyo saa 7:30 mchana katika ukumbi wa Msekwa D ofisi ya bunge jijini Dodoma. Na kwa wale ambao watashindwa, kuna anwani pia hapo imetolewa kwa ajili ya kutoa maoni yako. Tujipakulie minyama, watoto wa mjini wanasema hivyo, kujipendelea. Ukurasa wetu rasmi kabisa wa Azam TV TZ, walioachwa umeme wa shilingi 27,000 watafanyiwa tathmini. Hiyo ni kauli ya serikali ambapo imezungumzwa na naibu waziri wa nishati Stephen Byabato ambaye amezungumza hayo bungeni wakati akijibu maswali ya wabunge mapema kabisa katika kipindi cha maswali na majibu. Mimi ni Abu Yusuf, hii ni Mitandaoni, unaendelea kuangalia Azam News.
Haya bwana, huyu bwana anakuambia yeye anaitwa Abu, watu wasije akachanganya wakamwita Abubakar. Abubakar lina mwenyewe. Haya bwana.
Azam TV, burudani kwa wote.